Na mpenzi mtazamaji wa Benzi TV Online, bado tupo katika uzinduzi wa filamu ya Kiapo cha Machozi ambayo imeandaliwa na msanii Nicholas. Lakini pamoja na hayo, leo nimekutana na msanii ambaye ni chipukizi lakini anakwenda kwa spidi ya haraka kidogo, anaitwa Kibeku. Kibeku, ni kitu gani ambacho kimekuvutia haswa kuja kuhudhuria katika uzinduzi wa filamu ya Kiapo cha Machozi?
Kitu ambacho kimenivutia, soko limeshuka sana. Soko limeshuka sana, kwa underground tunapata tabu. Kwa hiyo nikifikiria Nico ni msanii mwenzangu, ni underground mwenzangu, lakini anafanya vizuri katika tasnia ya filamu. Kwa hiyo aliponiface, niko Dar es Salaam, akaniambia ndugu yangu nazindua movie yangu. Kwa hiyo yani kitu cha kuniface tu nimefurahi kwamba ndugu yangu naye kapiga hatua fulani. Ndio maana nimekuja Tanga kumsupport ndugu yangu na tuko pamoja.
We binafsi unamshaurije Nico au unazungumziaje sana kutokana na tasnia hii ya filamu Tanzania? We binafsi unaizungumziaje?
Mi tasnia naizungumzia au kumshauri Nico, namshauri kwamba asikate tamaa, kwa sababu industry hivi inaenda kwa kujuana, sio uwezo binafsi. Yani ile mjomba kwa shangazi njoo uze sura, yani sio uwezo kwamba mimi na uwezo naweza nika play katika movie yako. Hapana, yani watu wanaenda kwa kujuana. Kwa hiyo issue ya kumshauri Nico asikate tamaa. Game ni ngumu, game inahitaji moyo, sanaa inakupotezea muda kwa wakati ambao unatafuta.
Asante. Kibeku, wewe ni msanii chipukizi, wenyewe wanasema underground. Njozi zako ni nini baadaye? Tumejifunza kwa wasanii mbalimbali ambao wameibuka na wameenda kwa spidi ya kasi. Sasa we binafsi njozi zako ni nini? Unatarajia baadaye uwe kama nani?
Ndoto zangu ni kuja kuwa msanii mkubwa, mkubwa sana. Lakini nikisema kuwa kama nani sasa hivi, wengi wanafanya vizuri katika tasnia ya filamu. Yaani ukiniambia labda unampenda nani, nitakutajia wengi wengi, kwa sababu wengi wanafanya vizuri na kuna wengine wanafanya vizuri zaidi. Lakini yani issue ambayo napenda sanaa na napenda kuja kuwa msanii mkubwa.
Asante. Waswahili wanasema mkataa kwao mtumwa. Wapo wasanii wengi ambao wameibuka wakatoka lakini wakasahau nyumbani. We Kibeku, ile unalizungumziaje sana?
Unajua bwana, tunakuja katika kasumba hizo, tunakuwa katika hulka za watu. Mwingine ndio yuko hivyo kwamba anaweza kaona kwamba kuwa sehemu fulani basi ni kukataa sehemu fulani. Hapana, mimi siko hivyo. Mimi ni msanii wa Tanga, ni underground, lakini nitaitangaza Tanga leo na kesho mpaka nitapofika sehemu nzuri.
Asante. Mwisho kabisa, wito wako ni nini kwa Wanatanga na Wanatanzania kutokana na filamu hii mpya ya Kiapo cha Machozi ya Bwana Nicholas?
Wito wangu kwamba watu waje, kwa sababu kidogo, lakini inatakiwa tupate support. Sisi ni underground, kwa hiyo lazima kwanza tujitoe na tuwe tayari kumsupport mwenzetu. Na ndio maana mimi nimekuja Tanga leo kumsupport ndugu yangu kwa moyo mmoja, na nimependa na natamani hata mimi the end of the day na mimi nijefanya movie yangu na mimi ni launch kama hivi. Ndio maana nimekuja Tanga kumsupport ndugu yangu.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Benzi TV Online, kama ilivyo kawaida tupo katika uzinduzi wa filamu ya Kiapo cha Machozi ambayo imechezwa na Bwana Nicholas. Pamoja nami yuko kijana Lamek ambaye ni miongoni mwa wasanii ambao ni chipukizi, lakini mi binafsi nawazungumzia ni vijana ambao wanafanya vizuri katika tasnia nzima ya filamu Tanzania. Bwana Lamek, unaweza ukatuambia nini kutokana na ujio wako katika uzinduzi wa filamu hii ya Kiapo cha Machozi?
Kikubwa nicho nikazungumzia kitu kimoja. Kwanza nimekuja kwa support ya mshikaji wangu. Pili nimekuja kwenye support ya msanii mwenzangu. Nico ni msanii mwenzangu, Nico ni rafiki yangu, Nico ni ndugu yangu. Kwa hiyo kuja katika uzinduzi wa sinema yake, cha kwanza cha Nico nimekichukulia kama cha kwangu, na cha kwangu Nico nakichukulia kama cha kwake. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho naweza nikazungumzia ni kuweza kumsupport Nico.
Asante. Wewe ni msanii wa tasnia ya filamu. Ni mangapi mazuri ambayo unajifunza kwa kupitia Nico ambaye ndio mhusika haswa wa filamu hii ya Kiapo cha Machozi?
Mazuri ambayo najifunza kwa Nico, kwanza naweza nikasema, kwanza namshukuru kuweza kujua thamani yangu iko wapi, kwa sababu mtu endapo anakuita katika jambo lake, Ameweza kutambua uwepo wako, thamani yake uko wapi. Pili, ninachosema na mpa big up sana kwa alipofikia, kwa sababu naweza nikasema ni wachache sana kufikia hatua alipofikia Nico. Umeona, kuna wengine mtu anafanya sinema inaishia vichochoroni, mwingine anafanya sinema inaishia ndani, lakini mpaka amepiga hatua na mpaka mwisho wa siku anasema anazindua sinema, basi amepiga hatua kubwa sana.
Asante. Unamzungumziaje Nico wa miaka 10 ijayo? Maana leo tunamzungumzia Nico katika Kiapo cha Machozi. Sasa unamwonaje Nico baada ya miaka 10 ijayo?
Kikubwa nachomzungumzia Nico, kwa mara ya kwanza nakutana na Nico alikuwa ni msanii wa makundi. Nilikuwa niko location nafanya sinema yangu. Nico nikaanza kuzoeana naye pale, lakini nilichomshauri Nico nadhani amekifanyia kazi, kwa sababu pia nilimwambia sanaa za makundi si sanaa nzuri. Pili, unajenga uhasama, unajenga uadui na watu, umeelewa. Lakini mwisho wa siku ameweza kupiga hatua kweli, ameondoka katika baadhi kwenye makundi, mwisho wa siku ameweza kujisimama yeye kama yeye, na mpaka sasa hivi naweza nikasema sinema hii amefanya si ndani ya kundi, amefanya yeye kama yeye. Kwa hiyo naweza nikasema endapo ataendelea hivi miaka 5 mbeleni, Nico atakuwa Nico mwingine.
Asante.